Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tangu mwanzoni mwa wiki iliyopita kulikuwa na mgogoro kati ya mchezaji wa Simba Sport Club ambaye ni raia wa Zambia Clatous Chota Chama, ambaye alikuwa na mgogoro na uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na swala zima la mkataba, ambapo Chama yeye alikuwa anataka kuongezewa maslahi kwenye mkataba wake ambao ni wa mwaka mmoja, lakini pia kwenye maslahi hayo pia walikuwa wanatakiwa kumuongezea mwaka mwingine mmoja kama walivyokuwa wamekubaliana kipindi wakisaini kandarasi, ambapo Chama alirejea kutoka RS Berkane akajiunga na Simba Sport Club, na walimwahidi kuwa akitumikia miaka yake miwili ukibakia mwaka mmoja watampandishia maslahi, lakini pia watamuongezea mwaka mwingine mmoja. Sasa Clatous Chota Chama akawa ameweka ngumu ya kuondoka nchini Tanzania kwenda pale Uturuki, ambapo klabu ya Simba imeweka kambi yake kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024. Baada ya siku zote hizo, kundi la pili likawa limeondoka siku ya leo, ambapo ameondoka Jean Baleke, Onana pamoja na Fodho pamoja na Malo, ambao hao wote ni raia wa Cameroon, lakini mmoja ni raia wa Ivory Coast na mwingine ni raia wa Congo DRC. Lakini jina la Clatous Chota Chama halikuwa miongoni mwa ambao wamesafiri siku ya leo. Sasa taarifa rasmi ambazo zimetolewa kupitia ukurasa wa Simba Sport Club ni kuwa siku ya Ijumaa tarehe 21 Clatous Chota Chama ataondoka nchini Tanzania kuelekea pale Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja, na yale madai yake yote ambayo alikuwa akiyadai ndani ya Simba Sport Club pamoja na kuongezewa mkataba itafahamika baada ya yeye kurejea nchini Tanzania akitokea pale Uturuki, ambapo watakuja Simba kwa ajili ya Simba Day na kujiandaa na ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michezo ya ngao ya jamii. Ndipo hapo hapo pia Clatous Chota Chama ataweza kusaini mkataba wake mpya, lakini pia kwenye swala zima la maslahi watazungumza baada ya yeye kutoka kule pre-season nchini Uturuki. Lakini taarifa ambazo zilikuwa pia zikisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jezi nambari 6 wa klabu ya Yanga, ambapo afisa habari wa timu hiyo Ali Shabani Kamwe amekuwa akijinasibu kuwa jezi nambari 6 atakuwa ndiye mchezaji wa mwisho kutambulishwa kwenye kikosi hicho. Na mara ya mwisho pia wakati akizungumza na waandishi wa habari, Ali Kamwe alisema kuwa siku ya Yanga Day atampa Jonas Gerard Mkude amtambulishe rafiki yake. Sasa baada ya Clatous Chota Chama kuleta zingzong ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, watu wakawa wanahisi kuwa huenda ndo labda jezi nambari 6 wa klabu ya Yanga ambaye amekuwa akitambulishwa kwa muda mrefu sana kuwa atakuja kuwa ni nyota ambaye siku anatambulishwa kuna wengine watalia na wengine watafurahi, kwa sababu akiangalia jezi nambari 17 kwenye klabu ya Yanga inavaliwa na Farid Musa Malik. Sasa kwa upande wa jezi nambari 6 ambayo alikuwa akivaa Faisal Salum, huenda ndo akaja kuivaa Clatous Chota Chama kama ilivyokuwa ikielezwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini rasmi Simba Sport Club anaeleza kuwa Clatous Chota Chama bado ana mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo na bado ananienea kwenye kikosi chao. Kwa hiyo wako tayari kufanya lolote lile kuhakikisha kwamba nyota huyo haondoki kwenye kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia wanaendelea kuwapa furaha mashabiki wao kwa sababu ni nyota ambaye anapendwa sana na mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Nitakuwa nikusogezea hapa kwa kadri zinavyotufikia mezani kwetu.